Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kuliwahi kuwepo na tofauti kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto, mixa kurushana maneno hivi ama vijembe kupitia kwenye mitandao ya kijamii, interviews na nini, unafahamu ilikuwa hivyo,
Tutake tusitake, tupigane, tufanye chochote, wale watoto ni ndugu. Yani whether we want it, we like it or not. Alafu mwisho wa siku sio kwa inaweza kama nimemjua Nasib kabla ya Zari, lakini mimi ndo nimeingilia. Yani utake usitake, it's a fact kwamba kwa wakati wao wako sikuwepo, ikatokea nipo na ikatokea baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu nikajifungua mtoto. Kwa hiyo obviously kama inaweza ikatokea, because you never know, we don't know what the future holds, lakini pia si kitu kibaya wala si kitu kibaya kwa sababu mwisho wa siku mwanangu anaweza akabidi akatembelea ndugu zake, ama ndugu zake wakaja da, obviously wakija da watamuona mdogo wao. Kwa hiyo it's not something about we can hide. Mimi nimezaliwa katika familia ambayo nimelelewa na babangu wa kambo, alikuwa na watoto wengine huko, na pia lakini baba yangu mzazi alikuwa na watoto wengine kwa mama mwingine, lakini niliweza kuconnect na baba yangu na pia baba wa kambo at the same time. Kwa kama mimi niliweza na ndugu zangu, I'm pretty sure watoto wetu pia wataweza. Yeah.
na ni watu ambao pia wamewahi kuwepo kwenye mahusiano wote kwa pamoja, lakini kwa nyakati tofauti na mtu mzima Diamond Platnumz. Na kwenye nyakati hizo ambazo zilikuwa nyakati bora zaidi, walibahatika kuweza kupata watoto kwa maana ya Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa watoto inawezekana ikawa ni njia rahisi ama njia mojawapo ya kuweza kuwaunganisha Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto. Kivipi? Na kufahamisha hapa, karibu sana, join na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, basi nikwambie umetisha na info zote ama story nyingine zote kali ambazo zipo kwenye trend hapa Bongo, bila kusahau nje mipaka ya Bongo, basi zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Back to the point. Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto, kidogo sasa hivi trend yao imepungua ama wamekuwa sio watu ambao wanazungumziwa sana wakilinganisha na kipindi cha nyuma. Inawezekana labda kwa sababu ya vitu vingi ambavyo wanavifanya, zungumzia kwa upande wa Hamisa Mobetto, lakini pia vitu vingine vingi ambavyo anavifanya maybe kwa upande wa Zari the Boss Lady. Tunaona kila mtu amekuwa yuko busy ama kila mtu amekuwa na business zake, yani hawaingiliani sasa hivi ama hakuna kitu ambacho kina wafanya wawe karibu na kuweza kuzungumziana ama mwingine kumzungumzia mwenzake. Imekuwa tofauti kidogo na kipindi cha nyuma ambako ilikuwa ni kawaida, na hii ni kwa sababu ya mahusiano ambayo yalikuwepo kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Na Zari the Boss Lady ameshawahi kumtaja, ameshawahi kuzungumza kwamba kitendo cha yeye kumdate Hamisa Mobetto na wakati alikuwepo kwenye mahusiano na yeye ni kumshushia heshima ama alimshushia heshima sana na kuona kwamba namna gani, alafu wakati huo huo wako pamoja, alafu ndo wakati huo huo ambao alijikuta tayari yuko na mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Zari alishawahi kuweka wazi kuhusiana na hilo kwamba Diamond Platnumz alimdisrespect, yani alimshushia heshima. Lakini zilikuwepo zile za kurushiana maneno kupitia kwenye mitandao, lakini pia kupitia kwenye interviews na nini kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto. Na nafikiri pia hii ilikuwa inasababishwa na mahusiano ambayo yalikuwepo kati ya Hamisa na Diamond Platnumz, lakini pia Zari pamoja na Diamond Platnumz. Pale walikuwa wanapata uwanja mpana sana wa kuweza kuzungumza na walikuwa inawezekana ama kilikuwa ni kitu ambacho kinawezekana, lakini kwa sasa hivi kidogo kumekuwa na utofauti na mambo yamebadilika kabisa. Zari the Boss Lady yuko busy, lakini pia Hamisa Mobetto yuko busy na vitu vyake. Sasa Hamisa Mobetto kwenye moja ya interview alishawahi kuweka wazi na kukiri kabisa kwamba mtoto wake pamoja na watoto wa Zari the Boss Lady, ukubali ukatae, wale tayari ni ndugu, yeye mwenyewe ambavyo alikuwa anasema. Maanake ni kwamba sasa watoto, kuna uwezekano mkubwa sana wakaweza kuwakutanisha ama kuwafanya watu hawa kuweza kuzungumza ama kuwa karibu, kwa sababu itakuwaje kama ikitokea Hamisa Mobetto mwenyewe kwa mujibu ambavyo alizungumza kama kina Tiffah wamekuja Bongo ama Daylan ameenda kule SA, itakuwaje? Yani ni maisha gani ambayo ataishi? Kwa hiyo anasema mwenyewe kwamba ukubali ukatae, hawa ni watu ambao tayari wameshakuwa ndugu na wanaweka karibu, inawezekana ama wanaweza wakatengeneza wakawa karibu zaidi, na akakiri kabisa kwamba hata yeye kuna maisha ambayo alipitia ya kuweza kulelewa na baba wa kambo, lakini na baba yake mzazi alifanikiwa pia kuwa connected na watu wote wawili. Kwa hiyo maisha yalikuwa yanaendelea kama kawaida na hakukuwa na tatizo wala nini. Kwa hiyo hiyo inawezekana ama hicho kinawezekana pia kikatokea ama kinawezekana kikawa hivyo kwa sababu ya damu ambazo tayari wameshakwisha kuchanganya, kwa maana ya watoto ambao wanao na ni watoto wa baba mmoja, kwa maana ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo urahisi huo inawezekana kuwa hivyo. Sasa kwa Hamisa Mobetto, yeye kwa upande wake ambavyo aliwahi kuzungumza kuhusiana na hilo. Hatujawahi kusikia kwa upande wa Zari the Boss Lady kwamba what if akikutana na Hamisa Mobetto ama wakikaa pamoja yeye pamoja na Hamisa Mobetto. Hatujawahi kusikia akizungumzia kuhusiana na hilo, lakini Hamisa ameshawahi kusikika akizungumzia kuhusiana na hilo. Kwa hiyo mahusiano yanaweza yakakuzwa zaidi ama kunaweza kukawa na mahusiano mazuri zaidi kupitia kwa watoto, yani watoto wa Zari the Boss Lady pamoja na watoto wa Hamisa, na mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye amezaa na Diamond Platnumz. Ni family hii ama ni watu ndugu, na watoto kadri ambavyo wanakuwa ama muda unavyozidi kwenda watakuja watafahamiana baadaye, ama watakavyokuwa wakubwa baadaye watafahamiana kwamba huyu ni dada yangu ama huyu ni mdogo wangu, huyu ni kaka yangu na vitu kama hivyo ambavyo unafahamu huwa vinatokea. Na mtoto akikua, hata kama ulimficha ama hukutaka kumtengenezea mazingira labda ya kuweza kumwonyesha baba yake na nini, atakavyokuwa atakuuliza ama anaweza akaanza kuulizia na nini, kutaka kufahamu ndugu zake. Imekuwa ikitokea hivyo. Kwa hiyo nafikiri wanaelekea huko, ama tutarajie kuweza kuja kuona kitu cha namna hiyo kikija kutokea, sio sasa hivi, hapo baadaye, kwa sababu ya mazingira ambayo yanaweza yakatengenezwa ama kwa sababu ya vitu ambavyo pia vimekuwepo vikiendelea. Kwa sasa hivi hakuna biashara yote ambayo inaendelea kati ya watu hawa ama yani hakuna ukaribu kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto au Hamisa Mobetto na Zari the Boss Lady. Ni watu ambao kila mtu ameendelea ama ameishia na mishe zake, alafu maisha mengine yameendelea ama vitu vingine vimeweza kuendelea. Tunaona Hamisa Mobetto sasa hivi yuko busy na muziki, masuala ya muziki pia, lakini pia yuko busy na masuala ya filamu, na mwenyewe alisema wazi kabisa kwamba sasa hivi muziki anaofanya serious, tofauti na mwanzo kama watu labda walifikiri anatania. Sasa hivi yuko serious kwenye muziki na watu watarajie kuweza kuona project zake nyingi ambazo atakuwa akiziachia kupitia industry ya muziki wa kizazi kipya, lakini pia movie zitaendelea kama kawaida, ama movie zinaendelea kama kawaida, hawezi kuacha. Lakini tunaona pia Zari the Boss Lady yuko busy kwenye kusimamia biashara zake. Unafahamu ana chuo ambacho anakisimamia kule Afrika ya Kusini, na biashara zake nyingine ambazo anazifanya pia zimemfanya kuwepo busy ama zimemfanya siku hizi asizungumziwe wala asiwepo kupitia kwenye mitandao sana, na maisha mengine yamekuwa yakichukua nafasi. Lakini pia tunaona kwa mtu mzima Diamond Platnumz pia maisha zinaendelea ama maisha yanaendelea kama kawaida. Sasa hivi yuko busy na Tanasha Donna, lakini pia yuko busy na shows ambazo anazifanya. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba maisha ya fulani hivi ya let's say mwaka 2018 ni tofauti kabisa na maisha ya mwaka huu 2020 ama 2019, ambayo inawezekana ndo ilimaliza vitu vingi ama vitu vingi viliishia kule, na baada ya hapo ikafunguliwa page nyingine ama vikafunguliwa vitu vingine ambavyo sasa hivi ndo tunaona Vinaendelea zaidi kuliko ya vile ambavyo vilikuwa vikizungumzwa kuhusiana na watu hawa. Waliteka headlines sana ama walikuwa trend sana, na kwa namna ambavyo tulikuwa tukiwazungumzia ama kwa namna ambavyo walikuwa wakizungumziwa, yani kila kukicha ilikuwa ni Zari, Hamisa, Diamond Platnumz, walikuwa ni watu ambao stori zao ziko sana ama vitu vyao vina zungumzwa sana. Drop your comment, una mtazamo gani kuhusiana na hili? Je, Zari the Boss Lady siku akikutana na Hamisa Mobetto, ama je kuna uwezekano huo wakachill na kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa na mahusiano mazuri kwa sababu ya watoto ambao wanao, kwa maana ya family ambayo tayari imeshakwisha kuunganishwa sasa kwa damu ya Diamond Platnumz. Iko vipi hii, ama wewe kwako na itazamaje? Drop your comment then nitakuwa na pita pita kuweza kucheki kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika, lakini pia fuatisha tu ama kwa kile ambacho pia umeweza kukisikiliza, unaweza kutolea comment huko, alafu tukaenda sawa. Uwe wa kwanza kila siku na kila wakati pia kuweza kufikiwa na stori zote kali ambazo zipo kwenye trendi hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Kliki subscribe, then baada ya hapo utakuwa tunaenda sawa popote pale ambapo utakuwepo. Na kingine ambacho huwezi kushare na mimi public, ungetamani kushare na mimi private, ni kukaribishe unifuate kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram peke yake pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, yani ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Itakuwa ni fresh na itakuwa ni mpango mzima. Mwombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.